Alhamdulillah, Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, wananchi wenzangu wa Mkinga na wale ambao wametoka nje ya Mkinga, awali ya yote nitumie nafasi hii adimu na adhimu kumshukuru sana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sijawahi, sikutarajia kwamba siku moja nitasimamishwa mbele ya mashehe na hususan mbele ya mudiri wa madrasa ya Shamsul Maarifi niambiwe kwamba nisalimie kabla yake, halafu na yeye aje aseme. Kwa kweli hili kwangu ni mara ya kwanza, sikulitarajia, lakini niseme namshukuru sana Allah. Lakini pia nitangulize samahani shekhe wangu, samahanini mashehe wangu, mimi si katika maustadhi, si katika wasomi wa dini, lakini kama nitakosea basi natanguliza munisamehe. Ndugu zangu katika imani, karibuni sana katika jimbo letu hili la Mkinga, kwa wale ambao ni wageni na kwa wale wenyeji wa Mkinga, na hususan nataka niseme kidogo na wale wasimamizi wa madarisi mbalimbali. Naomba nitumie fursa hii kuwaambia mambo matatu. Jambo la kwanza niwaambie, tuna fursa muhimu, tumepata nafasi nyeti ya kwamba ndugu yenu ni mbunge wa jimbo la Mkinga. Lakini shehe, niseme mbele yako kwamba fursa hii tusipoitumia vizuri tutaigeuza kuwa ni changamoto. Hivi mnakuwaje na ndugu yenu ni kiongozi, halafu isiwe ni fursa igeuke iwe ni changamoto? Huu ni mtihani. Kwa hiyo jambo la kwanza nalowaomba mashehe zangu, ndugu zangu, kaka zangu, hii ni fursa tumepewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa miaka hii mitano, tuitumie vizuri iweze kutuletea mabadiliko ya kimaendeleo ndani ya jimbo letu la Mkinga. Lakini kama tukidhani fursa hii si kwa ajili ya maendeleo ya wilaya yetu na jimbo letu ya Mkinga, ni kwa ajili ya maslahi madogo madogo ya mtu mmoja mmoja, na mtu usipomfanyia hivyo anakwenda kwenye vigenge. Wapo maustadhi humu shekhe, nakwenda kwenye vigenge, mwakioja hivi mwakioja vile. Niwaambie, niwaapie ndugu zangu, wallahi wabillahi watalai, hii ni fursa na nimeomba nafasi hii kwa ajili tushirikiane na ndugu zangu wa Mkinga tulete maendeleo ya kweli. La pili, mkiwa kama mashehe, mkiwa maustadhi, mna watu wengi nyuma yenu, mna wanafunzi, Mna waumini wanaoswali kwenye misikiti yenu, mna wazazi wa watoto wenu. Niombe tusimamie mambo mawili makubwa yanayotusumbua ndani ya jimbo letu la Mkinga. Moja, tunasumbuliwa sana na maadili ya watoto wetu. Shekhe Mudiri, sisi watu wa Mkinga tuna mmomonyoko mkubwa wa maadili, na 80% ya wananchi wa jimbo hili la Mkinga ni kina sisi hapa. Kama maadili yanatuharibikia, kuna jambo sisi tunaliacha kulisimamia. Tunasomesha sana, lakini hatusimamii maadili ya watoto wetu. Watoto wa kiume wanaharibika, watoto wa kike wanaharibika, uvutaji wa madawa ya kulevya unaongezeka, mirungi inaongezeka na mambo kadha wa kadha. Jambo langu hili la pili ni waombe mashehe zangu, maustadhi, kwa dhati kabisa, kwa unyenyekevu, tusimamie maadili ya watoto wetu. Tutapambana tulete maendeleo, halafu hao wanaoletewa maendeleo watakuwa tayari wameshaharibika, hawana maadili. Tutaboresha mabarabara, tutajenga mashule, tutaleta viwanda, mahospitali yatajengwa, lakini hao unaowaletea, kama mtiririko huu wa mmomonyoko wa maadili utaendelea kwa kasi hii inayoendelea sasa hivi, takuwa hao unaowaletea maendeleo hawapo, wameshaharibikiwa. Niwaombe mashehe zangu, hii nukta ya maadili tuisimamie kwa nguvu zetu zote. La tatu na la mwisho, shekhe, unisame kwa kutumia muda wako huu, lakini hala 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 hala, tushikamane na elimu. Nikisema elimu namaanisha elimu zote. Elimu hii ya muamalat na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na elimu hii ya kutuwezesha sisi kutambua mazingira yetu. Tukipita mashuleni, tukipita kwenye madrasa zetu, utoro umekithiri. Lakini watoto hao wanaotoroka kwenye madaris, wanaotoroka mashuleni, tuko nao majumbani mwetu, tunakula nao sahani moja. Lakini ukiuliza unaambiwa mwenyewe hataki kusoma. Madhara ya kutosoma ni madhara ya kudumu. Faida ya kusoma ni faida ya kudumu. Hawawezi kuwa sawa wale ambao wamesoma na ambao hawajasoma. Niwaombe mashehe zangu, katika kipindi hiki cha miaka 5 tulichopewa hii fursa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, tuhangaike kuiona kwanza, nimesema hii ni fursa; pili, tujikite kwenye maadili, na tatu, tusimamie elimu, na nitahakikisha ninatoa ushirikiano wa 100% kuhakikisha natambua madrasa zetu, misikiti yetu Ina changamoto nyingi sana. Tuna changamoto za mishahara, tuna changamoto za miundombinu kwa maana ya madarasa, vikalio, vitabu na kadhalika. Yote hayo nayatambua na yapo ndani ya kifua changu. Nitatoa ushirikiano wa 100%. Ndio kwanza tumeanza kazi, lakini kuna mwingine kwa fikra pengine ya chuki anadhani kwamba ukianza tu kazi utakuwa una fungu uweze kujenga madrasa hii, ujenge na hii, ujenge na hii, ujenge na hii. Hapana, tumeingia na sisi tunatafuta wadau, hatuna fungu la kuyafanya hayo, bali na sisi tunakwenda kujijombaza sehemu, tunakwenda kujiegemeza kwa wadau mbalimbali, tuwaeleze hali ya Mkinga. Jamani, mimi ni mbunge wa Mkinga, jimboni kwangu kuna changamoto hizi hizi za madrasa, kuna changamoto hizi hizi za shule. Wadau wale watatusikia, wakitusikia hizi changamoto tutazitatua biidhnillahi taala. Kwa hiyo niwaombe mashehe zangu, mwisho kabisa tuwe na subira, tuwe na subira na tuombeane sana Mwenyezi Mungu, ili fursa hii baada ya miaka 5 Mwenyezi Mungu atujalie tuwe tumeitendea haki na yale mabadiliko ya kimaendeleo kwa ajili ya wanamkinga watu wayashuhudie na Mwenyezi Mungu ashuhudie kama kweli tumeweza kuleta mabadiliko kwa kipindi cha miaka 5. Mwisho kabisa, tusiache kuiombea Mungu amani na utulivu nchi yetu. Tuwaombee sana Mungu viongozi wetu, hususan Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, rais wa nchi yetu. Mheshimiwa Rais anafanya kazi kubwa sana, anafanya kazi kubwa ambayo pengine haijawahi kufanywa na rais yeyote kwa kipindi cha muda mfupi kama ambavyo amefanya yeye. Atakaye kufanyia wema atakiwa umlipe wema. Kama huna cha kumlipa, basi tumuombeeni sana Mwenyezi Mungu Mheshimiwa Rais. Haya yatakuwa ndiyo malipo yetu kwake na itakuwa ndiyo shukurani yetu sisi kwa haya mema mengi anayotufanyia. Mwisho nishukuru tena shehe wangu, mwalimu wangu, rafiki yangu Ustadhi Nzibo kwa fursa hii ya kunikutanisha na mashehe. Naamini kwa baraka ya kikao hiki basi mambo mengi yatafunguka ndani ya jimbo letu la Mkinga na mkoa wetu wa Tanga kwa ujumla. Nawashukuru sana mashehe zangu, asanteni sana, tuzidi kushirikiana. Namba zangu ziko wazi, tuambizane la asubuhi, la mchana, la jioni. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.